Mwenendo wa ligi kiujumla, ligi iko poa, alafu kila timu imejiandaa, kwa hiyo kuna ushindani mkubwa sana. Na kitu ambacho kuhusu Lipuli ni kwamba ujue, last season tuliweza kupata mafanikio fulani hadi tukaweza kufika fainali ya FA. Kwa hiyo tuna kazi kubwa sana ya kudhihirishia uwezo wetu msimu huu. Ndio kitu ambacho tunakifanya kuweza kumaintain ile performance yetu ya msimu uliokwisha na kuiweka vizuri zaidi kuweza kuvuka ile hatua ambayo tuliipata last season pia.
Ndio. Ligi safari unaionaje?
Kiujumla ligi ni ngumu, lakini kuhusu FA sisi bado hatujaanza kucheza, lakini ni moja kati ya malengo ambayo sisi wenyewe tumejiwekea kwamba last season tuliweza kufika finali lakini hatukuweza kuchukua ubingwa, lakini this time tumepanga sisi tuweze kuwa mabingwa wa FA. Yaani lazima tuwakilishe nchi whatever itakavyokuwa, iwe ni ligi kuu au ni kombe la FA.
Kama kapteni unawaambia nini wachezaji wenzio? Maana amekuwa katika list ya wafungaji pia upo.
Ya kikubwa Lipuli ni timu ambayo tunaishi kama ndugu, tunaishi kama family, na mafanikio yoyote ya Nonga au chochote kile ambacho kinatokea ujue kabisa kwamba kuna watu nyuma. Hawezi kuwa Nonga bila kuwa na watu ambao wanamfanya kuwa Nonga.
Kwa hiyo ushirikiano ni mzuri.
Ushirikiano ni mkubwa sana, ndio maana nimesema tunaishi kama family.
Kuna hoja moja kwamba wachezaji wengi wa Tanzania wanakwenda katika usajili pasipokuwa na mameneja au wanasheria. Hili kwako likoje PAUL Nonga?
Binafsi mimi ni mmoja kati ya hao watu, mimi huwa najisimamia mwenyewe kwa sababu lakini nina mtu ambaye nina plani naye, lakini sio kwa hapa Tanzania, ni kwa nje. Kama issue zitaenda sawa, anaweza akanisimamia kwa ajili ya nje, lakini kwa hapa Tanzania mimi mwenyewe najisimamia.
Kwa nini wewe mwenyewe huhisi kama unaweza ukadhulumiwa?
Baba, niko vizuri sana. Niko vizuri sana na huwa nakuwa makini sana hasa katika mambo ya mkataba wangu na stahiki zangu zote. Kwa hiyo huwa nasimamia mwenyewe kwa sababu ninayo elimu kidogo kuhusu hayo mambo.
Yeah. Kidogo ulivyokuja Yanga hukukaa sana ukaondoka, ni namba ulikosa au uliona tu kwamba hapa sitaki kupokea mshahara kwa kukaa benchi?
Yanga kilichoniondoa pale ni nafasi yangu ilikuwa finyu sana, nilikuwa sipati nafasi mara kwa mara, na kama mchezaji unapokuwa hauchezi mara kwa mara una lose confidence. At the end of time ukija kupewa mechi unakuja kuonekana mpya. Kwa hiyo baada ya kuona nafasi yangu ilikuwa finyu na bado nilikuwa nahitaji kucheza, nikawa nimeandika barua kwa uongozi wa Yanga kwamba niuzwe, na nashukuru Mungu nilipewa ushirikiano nikauzwa.
Hii inatoa somo gani kwa wachezaji wengine? Maana kuna watu ambao wamesajiliwa timu ndogo kwenda kubwa, timu kubwa hizi za Dar es Salaam, lakini wanakaa benchi, wanapokea mshahara, lakini nafasi ya kucheza ndo haipo.
Kuridhika, nafikiri wanaridhika na sehemu waliopo, lakini hawaridhiki na mafanikio yao mwenyewe. Yaani wanaona pale walipo na situation walionayo ni sahihi zaidi, lakini kumbe unapokuwa unacheza unajitangaza wewe mwenyewe na unaweza kuimprove kiwango chako pia.
Hata kama timu inatoka huko Iringa mbali huko.
Sahihi kabisa, kwa sababu mpira unaonekana, alafu mpira unachezwa hadharani, mpira ucheze chumbani baba. Yes.